Kama mwananchi najua una chama chako wewe, najua mimi najua hilo. Zimetolewa tuhuma, huyu kamtuhumu huyu, huyu kaeleza hiki, huyu kaeleza hiki. Unadhani sasa ndio kukua kwa demokrasia au unaona nini kwenye hiki ambacho kimefanyika kwenye kipindi chote cha kampeni Chadema?
Kwanza nataka niseme kwamba siasa za sasa hizi zimebadilika sana. Siasa za Tanzania au za ulimwengu sasa hivi zinaathiriwa na mitandao ya kijamii.
Kabisa.
Kwa sababu unapokuwa unazungumza jambo lako wakati wa kampeni au wakati wa kutafuta namna gani kuweza kushinda, timu pinzani ambayo unapambana nayo haiko nyuma. Inaweza ikawa inavujisha hizo taarifa zako kwa lengo la kuonyesha watu kwamba haufai au wewe hiyo nafasi ambayo unaigombania huwezi. Ndio maana unakuta vitu vingi ambavyo vingezungumziwa ndani vinazungumziwa nje.
Kabisa.
Kwa sababu ya kuweka wazi mapema ili kutoa nafasi ya kuchafuana isiwepo. Lakini vile vile pia nimejifunza kwamba unapokuwa unafanya siasa kwa chama cha siasa, usitoke nje ya katiba yako.
Ndio. Okay.
Kwa sababu ukitoka nje ya katiba yako tayari unatafuta kutafsirika vingine kwa jamii. Kitu ambacho ndo nimejifunza kikubwa hicho.
Umejifunza kwenye hii. Lakini watu wameonyesha uhuru, watu wametoa hoja zao hadharani na mambo mengine, kama zimekuwepo tuhuma kwenye vyama hivi, huyu katuhumu huyu, hela alizitoa wapi, huyu alifanya nini. Unadhani kuna haja sasa baada ya uchaguzi kupita Chadema kukaa chini na kuanza sasa kupitia yale mapungufu yalisema jukwaani kwenye kutafuta kura, lakini kwa mustakabali mpana wa kukijenga chama, unadhani kuna haja sasa ya kuanza kuyashughulikia zile kama ziko tuhuma za rushwa?
Mi nafikiri haja ipo kwa Chadema kuweka mifumo yao vizuri, kama alivyosema mwenzangu hapo kwamba taarifa zao za ndani zinatoka nje. Kwa hiyo ina maana kutuhumiana, kwa hiyo inakuwa sasa yani mambo yao ya ndani wanaweka hadharani. Kwa hiyo vitu ambavyo vingelipaswa pengine wazungumze ndani ili waje wachuje, watoe vitu vinavyofaa, yani taarifa ambazo zimekusudiwa zitoke nje kwa wakati. Mimi nafikiri kuna haja hiyo.
Nimeliona swali la Mtanzania hapa, anasema, anauliza ikiwa uchaguzi utavurugika itakuwaje? Mwenyekiti atabaki kuwa Mbowe au kiti kitabaki wazi? Kwa utaratibu wa Chadema nimeona kwenye chaguzi hizi uchaguzi ni mpaka uishe. Ikitokea kuna changamoto yoyote, wagombea wamegongana kwa kura, imetokea sintofahamu, basi zoezi linaanza upya, lakini mshindi wakiwa wanatoka pale atakuwa amepatikana. Sasa atakuwa amepatikanaje? Haji, mimi na wewe tukae tutulie, matokeo yatatangazwa, atapatikana vipi, itakuwaje, nini kitatokea mpaka kupatikana, basi tusubiri. Lakini mwenyekiti kama ambavyo tulimsikia, amekuwa akisisitiza mara zote kwamba pamoja na yote kukilinda Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Wameandika hivyo kwenye gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii kuhusu hiyo hukumu ya Chadema. Ni kama wanajihukumu wenyewe. Kwenye Mwananchi wanaandika Lissu na Mbowe kinawaka da, na kweli kinawaka. Wajumbe kumaliza ubishi kwenye sanduku la kura leo. Wafuasi wa Lissu Mbowe bado wanyukana. Hakuna anayeamini mgombea wao atashindwa. Kila mtu anasema mimi anashinda, mimi anashinda. Jeshi la polisi lasema limejipanga na tumelisikia hapa. Mzani wa ushindi ulivyosimama. Basi humu ndani wameandika kuna mengi sana. Nilikuwa nakusomea asubuhi takwimu za sasa siwezi kusema matokeo, sio nihitaje, lakini ni maoni kuelekea uchaguzi, kura za maoni. Si nitakuwa Kiswahili changu kimenyoka. Kura za maoni kwamba huyu anasema kutokana na uungwaji mkono wake tunaona sasa huyu ana umaarufu zaidi, huyu ana viti wajumbe 700 wa kwangu, huyu ana mikoa 25 ya kwangu. Kila mtu anaweka ndo tambo hizo kuelekea uchaguzi, na ndo raha ya uchaguzi. Lakini kwamba kinawaka, kwa nini kasema kinawaka huyu mwandishi jamani, mwananchi? Mbona wao wameahidi amani na utulivu? Ila chochote kinaweza unaiona Chadema ikipasuka labda baada ya uchaguzi huu? John.
Kuna jibu lako la swali lako ni tata kidogo. Lina ndio na lina hapana.
Kwa nini?
Kwa sababu kile ambacho kimezungumzwa wakati wa kampeni kama Chadema unaweza wakakisahau, lakini mitandao ya kijamii haisahau.
Kabisa.
Sasa wakianza kuanisha maisha mapya baada ya uchaguzi na maisha kabla ya uchaguzi, kufuta kile ambacho kwenye mtandao kimewekwa inahitajika gharama kubwa sana.
Okay.
Kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba kile ambacho kimezungumzwa kwenye mtandao Hakifutiki hivi hivi mpaka wenyewe wakubali kukaa pamoja na kutoa kauli ambayo itafuta kile ambacho wakati wa kampeni walichokuwa wanakifanya.
Yaani mmoja asema samahani nilipitiwa tu. Oh.
Lakini vile vile pia pana utata kwa sababu gani? Unaweza kuona kwamba kuna kama kachuki fulani hivi ambako kanapelekea makundi. Na mkianza uchaguzi na makundi, maana yake tayari mnakosea taswira ya katiba yenu. Katiba yenu mnaipasua kwa sababu tayari kunakuwa na makundi mawili ambayo ni makubwa tayari. Na hayo makundi mawili kuja kuyafuta, ina maana kunahitajika msuluhishi katikati ambaye ana uwezo mkubwa wa kuziambia zile pande mbili, akiwemo mwenyekiti na makamu mwenyekiti au na wengine wote, kuambia bana, yaliyopita si nywele.
Aje katikati. Tugange yajayo.
Nadhani ni msemo wa Kiswahili uko sahihi.
Yaliyopita si ndwele tugange.
Si ndwele.
Jioni bwana. Amechanganya na kikwao. Haya ni saa 2:29. Hivi ndivyo mambo ambavyo yanaendelea kwenye uga wa siasa. Tutaendelea kujua baadaye kidogo tena hapa nitaungana na wenzangu wanisimulie mambo ambavyo yatakuwa yanaendelea. Iko video bwana. Kwa bahati mbaya mambo ya maadili haya, na John unazungumzaga sana kuhusu mambo ya maadili. Iko video ya watoto walirekodiwa kutoka shule ya Baobab.